Naitwa Waziri Morris, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Karatu. Halmashauri ya wilaya Karatu kwa mwaka huu kwa matokeo ya darasa la saba imeshika nafasi ya sita kimkoa kati ya halmashauri saba. Halmashauri ya kwanza ilikuwa ni ya jiji, lakini sisi tukawa wa sita. Kwa nini tumekuwa wa sita? Ingawa tumeongeza asilimia 4 za ufaulu kutoka ufaulu wa mwaka jana, maana mwaka jana tulikuwa na 65, mwaka huu tuna 69. Karatu ina makabila ambayo hayapatikani maeneo mengine kwa mkoa wa Arusha. Makabila hayo ni wa Hadzabe. Watu hawa wanaishi kwa kuwinda na kula matunda. Watu hawa mara nyingi wanapopelekwa shule na kuanza shule, pale wazazi wao wanapohama, kwa sababu huwa wanafatafata matunda hasa wakati wa kiangazi, wanahama, na wakihama wakienda maeneo mengine, obvious watoto hawatahudhuria shuleni, na wasipohudhuria shuleni, baadaye tunapoanza kuja kufanya msako wa kuwatafuta vijana ambao wameondoka shuleni, tukiwapata na kuwarudisha shule, watoto wale hawawezi kufanya vizuri matokeo kwenye mtihani wa darasa la saba kwa sababu wanakuwa hawana mwendelezo mzuri wa kuhudhuria shule. Tunachokifanya kwa sasa, halmashauri inajenga shule ya bweni kwenye maeneo ya kata ya Baray, shule ya msingi Gidamilanda, ambapo tunadhani tukimaliza majengo hayo ya mabweni, wanafunzi wengi wale ambao walikuwa na hamahama tutawakusanya sehemu moja, tutawapeleka maeneo hayo na watakuwa wanasoma shule kwa vizuri, kwa sababu watakuwa wanakaa kwenye elimu bure au elimu bila malipo. Limeihamasisha jamii kwa kiasi kikubwa kwamba watoto wapelekwe mashuleni, na kwa sababu hiyo miundombinu ya shule kwa baadhi ya maeneo imekuwa ni michache, haitoshi. Lakini sisi kama Karatu hatuna upungufu wa miundombinu, hasa kwa elimu ya sekondari na hata kwa elimu ya msingi pia hatuna miundombinu. Tunachokifanya kwa sasa ni kukamilisha madarasa tulionayo. Tuna madarasa zaidi ya 20 ambayo tunayafanyia ukamilishaji, na mpaka kufikia wakati wa kuanza shule madarasa hayo yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo hatutakuwa na upungufu wa aina yoyote. Form tunategemea kufanya vizuri, ingawa swala la kufanya mtihani ni moja na kupata matokeo ni sehemu ya pili. Maana mwanafunzi anaweza kaingia darasani akafanya mtihani, lakini kwenye kufaulu au alichokiandika ikawa sio sahihi. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja tutakuwa na ufaulu kiasi gani, lakini tunategemea kufanya vizuri. Lakini tunachokifanya kwa sasa sisi kwanza ni kuhamasisha jamii, hasa vijana wanaochipukia, lakini na hata wale watu wazima ambao wana imani za kishirikina kwamba nikitembea na mtoto mdogo ninaweza nikapata mali, yani akitembea na mtu ambaye yuko bikra hajakutana na mwanaume, kitu ambacho sio sahihi, lakini tunakisimamia kushirikiana na jeshi la polisi, na tumekuwa tunafanya msako wa mara kwa mara, hasa kwa watoto wanaozurura mitaani na kutokwenda shule na wale ambao wanafanya vitendo ambavyo si vizuri.